Mada yetu ya je, Qur'ani ya Mtume Muhammad iko wapi? Sasa tunaingia muda wa maswali na majibu. Kwa hiyo walimu upande wa Ukristo, Mwalimu Mwankemwa, Mwalimu Medadi, una dakika 13 za kuja kuuliza swali juu ya mada yetu Qur'ani ya Mtume Muhammad iko wapi? Dakika 3 za kuuliza swali. Swali litajibiwa kwa dakika 5. Mwalimu Kesedee atauliza swali dakika 3, dakika 5 zinazofuata utakuja kujibu swali wewe. Karibu sana.
Asante sana moderator. Mimi nilikuwa nacheka muda wote pale baada ya kuona Kesedee amekwama kuthibitisha msahafu wa Muhammad uko wapi. Na kujua amekwama, ile hadithi ameikimbia Sahih Bukhari. Imeeleza wazi kwamba baada ya Uthman kukopi hiyo kwa Hafsa, baadaye manuscript zote original akazitia moto. Au unasema kwamba zilikuwa ni lahaja tu. Inakuja swali, kama zilikuwa ni lahaja tu, kwa nini azitie moto? Ayo umetoa mwenyewe sasa hivi unasoma kwenye hadithi kwamba waliohifadhi Qur'an wamekufa kabakia wachache. Nakuja swali, mlijuaje waliokufa ndio walikuwa na Qur'an original, waliobakia ilikuwa ni feki? Kwa hiyo point ni kwamba msahafu wa Muhammad haupo kwa sababu Othman baada ya kukopi kwa Hafsa akatia moto. Maana hamna marejeo ya kulinganisha. Je, hiki alichokuwa anaongea Muhammad wakati wa Hafsa ndio alichokuja kunukuu Othman? Maana alichofanya alitia moto, yani manake aliamua kuficha ushahidi, kupoteza ushahidi wote. Hiyo ndio mada ya msingi. Hii mnayosoma Qur'ani iliyopo hii ni ya Othman. Haya, ukaenda kwenye Mathayo 12:42 unasema Isa, umeenda kwenye Qur'ani Isa, Isa sio Yesu kwanza. Na wala sio mada yetu. Kwamba Yesu amesema Qur'ani itawahukumu, uje utoe andiko kwenye Bible, Yesu amesema Qur'ani itawahukumu. Mkristo hawezi kuhukumiwa na Qur'ani hata siku moja. Hiyo kitu hakipo kabisa. Ulipoongea habari ya Mathayo 12:42, Yesu alikuwa anaongelea Malkia wa Sheba kwamba alikuja kumshangaa Suleiman hekima yake, mimi ni bora kuliko Suleiman, lakini baada ya mji kwangu yule atawahukumu kama alitoka mbali kuja kufuata Suleiman, nyinyi mko hapa hapa wala msikilizi. Ndio maana yake. Wewe unasema Yesu amesema Qur'an itawahukumu, uje utoe aya kwenye Biblia hapa, usije ukajifanya umesahau. Utoe kwamba aya hii hapa Yesu amesema mtahukumiwa na nini? Na Biblia. Hiyo kitu hakuna. Lakini pia nakuja kwenye habari ya swali langu, nakuja kujua Qur'ani ya Muhammad haipo, ndio maana kuna mgongano. Ukisoma Qur'ani 7:54 inasema siku za kuumba ni 6. Qur'ani 10:3 inasema zilikuwa ni siku 8. Ndio maana Qur'ani ya Muhammad hakuna, kuna mgongano mkubwa tu. Ukisoma kwenye Qur'ani 19, Qur'ani 19:19 inasema malaika alikuwa ni mmoja. Ukisoma Qur'ani 3:45 inasema malaika walikuwa ni wengi. Sasa ipi ya Muhammad hapa ilikuwa inasemaje na Uthman ilikuwa inasemaje? Haya, unaposoma kwenye Qur'ani tumesoma inasema, kisoma hiyo Qur'ani sura ya 86 aya 5 hadi ya 7 inasema kwamba eti mbegu za kiume zinatoka kwenye mgongo na mbavu. Hivi Kesedee kweli hata mtu mdogo aliyesoma sayansi unakubali kwamba mbegu za kiume sperms zinatoka zinatengenezwa kwenye mgongo na mbavu? Hizi mbavu hizi kweli? Ndio maana inaulizwa, huenda Muhammad Qur'ani ilikuwa inaongea vizuri, ila ya Othman ndio kaparamia mambo haya. Tukasoma kwenye Qur'ani kwamba inasema ile Qur'ani 16:13, lakini Qur'ani 16:86 inasema jua linatua kwenye matope. Huenda Qur'ani ya Muhammad ikisema neno haya akachomeka Othman. Hivi katika hali ya kawaida, hivi jua kwanza linatua kwenye matope? Jua linatua, dunia inazunguka tu inalifunika hivi, unaona kama kumekuwa giza, kumbe limefunikwa kwa ni jua. Jua linatoa kwenye tope kweli? Hiyo 18:86. Haya, 27:88 inasema mnaona milima imetulia kama mlima Kilimanjaro haijatulia, inatembea kama mawingu yanavyokwenda, wingu likiwa hapa Mbagala tano liko Kariakoo. Hivi kweli Kesedee kubali milima inatembea? Haya ni maneno ya Othman kachomekea ya Muhammad, ile ya Hafsa aliyotia moto. Huenda ikusema hivi ingekuwepo tungelinganisha, lakini tutapata wapi wakati imetiwa moto? Iliyopo ni mawazo ya Othman tu. Na ndio maana Othman kwa hila akaona nayochomekea kwangu tanistukia, nitie moto kopi zote tena kibabe. Waliokuwa na katani ukatwa vichwa. So swali langu linakuja kwako Bwana Kesedee. Najenga swali hapa kwenye hii Qur'ani 19:19 inasema malaika akasema, maana alikuwa ni malaika mmoja. Na Qur'ani 3:45 inasema malaika wakasema, na walikuwa ni wengi. 19:19 Qur'ani inasema malaika akasema, maana alikuwa ni mmoja. Na Qur'ani 3:45 inasema malaika wakasema, maana walikuwa ni wengi.
Swali langu ni upi msaafu uliokuwa unasema malaika ni mmoja? Ni wa Othman au ni original wa Muhammad? Qur'ani surati Maryam 19:19 inasema malaika akasema, maana alikuwa ni mmoja. Qur'ani 3:45 surati Imran inasema malaika wakasema, ni maana walikuwa ni wengi. Sasa swali langu linakuja, ni upi msaafu uliokuwa unasema malaika ni mmoja ni wa Muhammad? Uliokuwa unasema malaika ni wengi ni wa Othman? Ni upi msaafu hapo unaosema kweli? Ni wa Othman au na Muhammad? Unaosema malaika walikuwa ni wengi ama walikuwa ni malaika mmoja? Hiyo ndio swali langu la msingi hapa.
Sawa, karibu sana kwa dakika 5 Mwalimu Kesedee, uje utujibu hili swali ambalo limeulizwa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ninafurahi sana kwa sababu jambo la kwanza, ndugu zetu waishaelewa mada kama ni mada gani na wamesha toka katika mada. Mada musahafu, Qur'an ya Muhammad iko wapi? Lakini tunashangaa hapa, tunakuwa Qur'ani inasema hivi na ingine inasema hivi. Ya wapi ya kweli katika hizi? Mada sio hiyo. Mada ni Qur'ani ya Muhammad iko wapi? Mada sio hiki unachokiuliza ndugu yangu Medad Chabachasa. Mada Qur'ani iko wapi? Ambacho kinatakiwa kiwe hapa ni wewe kuja hapa kuuliza kuhusikana na wapi Qur'ani ipo, sio Qur'ani hii inasema hivi, hii inasema hivi. Haiko ndio mada. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ulizia kitu kinachokwenda na mada, Qur'ani iko wapi? Sasa unaponiambia hapa Qur'ani 19 alikuwa ni wa malaika wawili au alikuwa ni malaika mmoja, haiko ndio mada. Ingelikuwa mada ni hiyo, mada ingelisema hivi kwamba Qur'ani imepingana. Tungekuja na mada kama hiyo tungeongelea. Lakini hicho unachokiuliza iko kinyume kabisa na mada. Mimi nasimamia hapa hapa kwenye mada. Alafu ulisema Qur'ani ulisema Qur'ani mliokuwa nayo sio ile ya Hafsa. Tunasoma katika Qur'ani hii sio ile ya Hafsa. Nafikiri nilikuwa nishakufundisha iko, lakini bado mnangali mnachanganyikiwa. Nilikuwa nimeishaizungumza tena, mnairudilia ikiwa na maana kwamba mnafanya ukakamavu kwa kitu ambacho kimeshaongelewa. Ile ya Hafsa, sikiliza, inasema hivi. Kopi nyingine ndio hii katika ukurasa wa 28 ya Kirumi. Kopi nyingine zikapelekwa, tunaanza hapa. Basi akachaguliwa yule yule Saidi na Zaidi bin Thabit na akaongezewa na wengine wa unakili ule ule msahafu uliokuwa wakati wa Mtume Muhammad ulipoandikwa zama za Saidina Abu Bakar, ulionakiliwa kwenye maandishi yaliyoamrisha Mtume Muhammad. Ukurasa wa 28 ya Kirumi. Narudia tena, zilipelekwa kopi zile ulimwengu mzima wa Kiislamu. Njoo utizame hapa labda, alafu ukate kwanza.
Nataka niangalie tena. Sawa.
Ndio hapa,
Alafu hiyo nani?
Mfungulie mwenyewe.
ndio hapa inaanzia hapa.
Alafu kifungu cha 3.
Lakini mimi nimeanzia hapa.
Sawa. Haya, anza upya basi.
Haya. Haya, tunaanza upya. Basi akachukuliwa yule Saidina Zaini bin Thabiti na akaongezewa na wengine wa unakili ule msahafu ulioandikwa zama za Saidina Abubakar, ulionakiliwa kwenye maandishi aliyoamrisha Mtume mwenyewe na ukaandikwa kwa lugha ya Mtume, lugha ya Makureshi, zikaandikwa kopi nyingi. Nuksha hizo, yani kopi hizo nyingine zikapelekwa Maka, nyingine Damaski, nyingine Sham, nyingine Iraq, nyingine Basra, nyingine Iran, nyingine Yaman. Qur'an ikapeleka Yaman, yani kule ambako ulisikia malkia wa Yaman, huyo ndiko ambako Qur'an ilipeleka. Ukiuliza wapi ambako Yesu anasema Qur'ani ndio itawahukumu wa Kristo, ndio hapa Qur'ani ilipeleka Yemen. Qur'ani ilipelekwa Yemen, na huko Yemen Waislamu ndio wanajaa, ikiwa na maana kwamba Waislamu na Qur'ani ndio itakawahukumu wa Kristo. Sasa kama malkia wa Yemen atahukumu, atawahukumu akiwa nani? Na hali ya kuwa ule malkia wa Yemen wakati wa Suleimani alisilimu. Swali lako limekwenda na limejibiwa. Yaani utake usitake, Qur'ani kwa ushahidi huu, malkia wa Yemen, maana malkia wa Waislamu na Qur'ani yao itawahukumu kama ulivyokuwa unauliza. Alafu lingine unasema kwamba ile ya Uthmani iko wapi? Nimekujibu ile ya Uthmani ndio hii ambayo iko hapa ya kusema kwamba ule msahafu wa Uthman na ndio ukaendelea kwa msahafu wa huyu Hafsa, ikachukuliwa msahafu wa Hafsa ikapeleka Maka, nyingine Damascus, nyingine Sham, nyingine Iraq, wakaamrishwa kila mtu kuuandika katika msahafu huo. Ikaendelea basi misahafu yote ulimwenguni kutoka kwa Hafsa, kutoka kwa Hafsa, si ulisema ya Hafsa, kutoka kwa Hafsa, kutoka kwa Abubakar, kutoka kwa Omar, kutoka kwa Abubakar mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad, ndo imechukuliwa imepelekwa ulimwenguni pote. Sasa hivi ndiko ambako tungali na ule musahafu ambayo yote ni ya namna moja, ni kopi hiyo hiyo, ni musahafu huyo huyo wa asili kabisa ulioandikwa zama za Saidina Abubakar, na zinapatikana bado katika mamuseni baadhi ya hizo nuks za asili, yani hii hii tuliyokuwa nayo ulimwengu mzima ndo ambayo iko ilitoka kule kwa Mtume Muhammad, Abu Bakar, ikaenda kwa Umar, ikaenda kwa Hafsa, ikaenda kwa Uthman, ndo hiyo hiyo ambayo mpaka leo tuko. Maana mimi natoa kitu na ushahidi. Kwa hiyo ndio Qur'ani ambayo tunayo. Ikiendelea kusema na msahafu wa nchi yoyote ile ya Kiislamu ikupelekea nyingine, japokuwa iko mbali kabisa na hapo, utaiona ni sawa sawa, ni hiyo hiyo, ni misahafu yote karne zote. Sisi hatudanganyiki kwa hilo. Alafu kitu kingine muikeni na mnajua Qur'ani vile ilishuka moyoni mwa Mtume Muhammad iko mioyoni mwa Waislamu. Qur'ani haijapotea kwa sababu Waislamu mioyoni mwao waisha hifadhi Qur'ani ile ile iliyokuwa zama za Bwana Mtume Muhammad. Tukamate hizi Qur'ani mnazodai hazipo, hazipo, mziunguze. Ziunguzeni zote. Wewe usikalitu iliunguzwa, iliunguzwa, zimehifadhiwa mioyoni mwa Waislamu. Kama mtaunguza hii makaratasi itakuwa mmeunguza mioyo ya Waislamu. Mbona mimi sijafa? Ina maana Qur'ani niliyokuwa nayo kiafi imo moyoni mwangu. Waislamu kuna mwenye iko na juzu 2, kuna mwenye iko na juzu 3, kuna mwenye iko na juzu 5. Kila mmoja aliyekuwa na sehemu ya Qur'ani tunapoitia pamoja na eneo msahafu mzima iko moyoni. Kwa hiyo mambo ya kuunguza isikubabaishe, kwa sababu Qur'ani nzima iko moyoni wa Bwana Mtume Muhammad. Na hicho ambacho akikuunguzwa msahafu wa Hafsa mpaka leo upo, na hata kama bila maandishi yako moyoni mwa Waislamu. Hilo limepitwa, hilo halina nafasi tena. Zungumzia mambo mengine. Ima kuhusu swali lako nimekwambia hivi, uliza kitu ambacho kimekwenda na mada. Ukiniuliza kitu ambacho kimekwenda tofauti na mada, siwezi nikakujibu. Nitakujibu sawa sawa na kile ambacho umeuliza kulingana na mada. Mada inasema hivi, Qur'ani ipo au haipo? Kwa hiyo unapouliza kitu ambacho kimekwenda kinyume, sikujibu, nitakujibu kile ambacho kimekwenda kwenye mada. Na nilizungumza nikasema, mkienda tu kinyume na mada, basi siko tayari kwa mada, kwa sababu tutakuwa tunawapoteza wasikilizaji wetu. Hapa mada si Qur'ani inasema hivi, ingine inasema hivi, hadi ya kuwa Qur'ani imenyoka kila kitu, niko tayari kujibu. Na hili niko tayari kujibu, lakini nataka nijibu wapi Qur'ani ipo. Sitaki kujibu mbona Qur'ani inasema hivi, ingine inasema hivi, hiyo haiko mada yetu. Ukija na mada nitakujibu na nitakufundisha. Mojawapo ndio hiyo. Tumepata Yesu anasema malkia wa Yemen, malkia wa Arabuni atawahukumu. Kama atawahukumu inamaanisha Qur'ani ipo, haiyapotea. Atawahukumu nani? Atawahukumu Mayahudi, atawahukumu Wakristo. Na wewe uliuliza ni wapi Qur'ani kwa mujibu wa Yesu itahukumu Wakristo au Mayahudi? Nimekupa 12:42 malkia wa Yemen, na tunapata Yemen ni Arabuni. Maana malkia wa Waarabu atawahukumu, na tunapata Waarabu wanaongozwa kwa Qur'ani. Maana yake mtahukumiwa kwa Qur'ani. Ikiwa mtahukumiwa kwa Qur'ani, maana yake Qur'ani ipo wala haijapotea. Ndio mada. Qur'ani ipo wala haijapotea. Ukija hapo kusema ona Qur'ani inasema hivi, ona Qur'ani inasema hivi, kinyume na mada. Na mimi siko tayari kwenda kinyume na mada. Asante.
Asante sana Mwalimu Kesedee. Ni dakika 5 hizo za Mwalimu Kesedee. Tunaendelea. Upande wa Kristo mje mtuambie kwa dakika 3. Mmejibiwa swali lenu. Mwalimu Kesedee anasisitiza tusitiki kwenye mada yetu. Mada yetu ni Qur'ani ya Mtume Muhammad ipo wapi? Yeye anaonyesha, nyinyi mnazidi kuuliza ipo wapi, ila sio kinyume, sio kuharibiwa kwa Qur'ani au kujichanganya kwa Qur'ani. Na kama mada hiyo mtaitaka, amesema yupo tayari kuifanya.
Asikimbie mada moderator, mada mbona ni mule mule? Asikimbie mada, kaona mada imekuwa ni ndoana kwenye koo, haimezeki. Tumesema msahafu wa Muhammad haupo, ndio maana kuna mgongano kwenye Qur'ani kwa sababu yenyewe hiyo. Tumesema msahafu wa Muhammad original ulichomwa moto haupo, na ndio maana kuna mgongano kwenye Qur'ani. Hata ukisoma kwenye hapa kwenye nani ya Mayunga anaeleza vizuri sana, anasema hivi.
Kama ilivyotokea katika kipindi cha maswahaba 655, kama ilivyotokea katika kipindi cha maswahaba ambapo Uthman bin Affan aliichoma misaafu na akaagiza kuwa wawakilishi wake wote kuwa misaafu yote ichomwe moto isipokuwa ile aliyokusanya yeye.
Leta kurasa gani? 650.
Huenda hujui Kiingereza, naomba kusomea Kiswahili hapa. Narudia Kiingereza sasa. Inasemaje Kiingereza? Inasema hivi, the Othman, muda wangu wa ulinde huu hapa.
Sawa sawa, muonyeshe anapotaka.
Hai. Nasema hivi, Uthman, hii ni Sahih Bukhari. Uthman sent to every Muslim province one copy of what is the hard copy and ordered, yani alitoa amri, that all the other Quranic material whether written in the fragmented au manuscript or whole copies to burnt. Yani Othman baada ya kunukuu msahafu wa kwake, we hebu ngoja tumia kile kawaida. Kwa nini atoe oda mingine ichomwe? Na umesema Qur'ani imehifadhiwa kwenye mioyo ya watu. Kwa nini atoe oda choma yote ila wa kwangu tu baki? Alikuwa analinda nini? Maana yake aliyochomekea wasiastukie, watakuwa na ushahidi pembeni. Jamani, maandiko original ya msahafu wa Muhammad wa Hafsa ni huu hapa. Huyu aliyochomeka Othman ni ya uongo. Sasa kukwepa ili uongo wake usibainike, akaamuru kibabe wachome manuscript cha original, akabakiza kopi ya kwake aliyochomeka ya kwake. Sijatoka nje ya mada. Tunasema Qur'an ya Muhammad iko wapi original? Kwa kuwa haipo, ndio maana Othman ya kwake hii aliyosema sambazwa Arabuni nzima anaisoma leo hii ni mawazo ya Othman, si hatukatai. Imesambazwa baada ya ukopi na ile original, yani hati original akaitia moto. Jamani, kwa mjanja eh? Jamani, kwa janja kumbe lile lilipochomekea maneno likawa na nitakamatwa wizi hapa. Kidhibiti nikipoteze, likatia moto. Ikabakia mawazo yake aliyochomekea. Ndio kwa sababu ya Muhammad haipo original, ndio maana kuna vitu ambavyo viko wrong vinagongana kwenye Qur'ani. Sijatoka nje ya mada, usikimbie mada, uje ujibu kwamba ni ipi ya Othman ilikuwa inasemaje, ya Muhammad ilikuwa inasemaje, uje utueleze hapa. Ukaongelea habari ya Sheba. Sheba shakueleza. Sheba Yesu alitolea mfano, malkia wa Sheba ni Ethiopia. Kwa taarifa kama hujui Sheba. Nimeshawaambia vitu vingine mperuzi kabla kuja kuviongelea kwenye hadhara hii, watu wanaingia kwenye mtandao wanaona watakuchekeni. Ingia kwanza ufanye tafuta kwa kina wa kutosha. Hii Sheba ni wapi? Sheba ni Ethiopia. Ndio maana kwa Mayahudi mafarasha alimuoa yule mama, alimuoa akazaa naye watoto. Ndio mpaka leo Wayahudi hata mafarasha wako Ethiopia, imani yao ni ya Kiyahudi, kila kitu Kiyahudi, masinagogi, kila kitu Torati wako pale Ethiopia. Kuna Mayahudi na Torati kule Yemen, wana masinagogi kule Yemen. Kuna Waislamu watu waliopata Muhammad msahafu wa Uthman. Sasa swali langu liko pale pale mwenyekiti. Sijatoka nje na mada mwenyekiti, tafadhali. Nachokieleza kwa sababu copy original ya Hafsa haipo. Na huyu bwana amesema wanahifadhi kwenye vifua na wengi walikufa kwenye vita. Sasa pia kuna hoja nyingine. Je, tutajuaje kwamba waliokufa ndio walikuwa na original hasa? Hii iliyokuwa na Hafsa sio? Tutajuaje? Umesaidia upelelezi, kama ni kesi umepanua yuko upelelezi. Kumbe wengine walikufa akaona wakiwa wachache wakakusanya wale. Au waliokufa hizi aya ziliondoka zilikusanywa vipi? Swali langu liko pale pale mwenye nani moderator kwamba Qur'an inagongana tunaposoma kwa sababu ya Othman, Qur'an ya Muhammad iko wapi? Kwa kuwa haipo, ndio maana kuna mgongano huu. Swali langu linakuja kwenye Qur'an sura 19 aya 19. Ukisoma ile 19 inasema malaika walisema, maana yake walikuwa ni wengi. 3:45 Qur'an Imran. 19:19 inasema malaika wakasema, maana yake walikuwa ni wengi. Sasa ndio tunadhihirisha mgongano wa Qur'ani kwamba original ilipotea. Othman kachomeka, kwenye kuchomeka akawa anaharibu, huku anaongea hivi, huku anaongea hivi, maana original saipo ya kumkamata. Mbona umeongeza huku? Sasa ndio nakuja swali langu, katika misahafu hii ni upi ulikuwa unasema malaika mmoja ni wa Muhammad uliochomwa au ni wa Othman uliokuwa unaongea malaika wengi? Hiyo ndio mada yangu mimi, na nimekwambia toa aya kwenye Biblia kwamba Qur'an itahukumu Kristo umefeli, unakimbilia kwa Malkia wa Sheba, kwani alikuwa ni Mkristo yule? Wewe vipi? Rudi kwenye hoja ya msingi, njoo tuonyeshe ni upi msahafu wa Muhammad ambao ulionyesha malaika mmoja au ni wa Othman. Malaika ni upi ulikuwa unasema kweli hapa? Wa Othman msahafu au wa Muhammad? Malaika wawili, wengi ama mmoja? Niko ndani ya mada, moderator asikimbie.
Kwani mwalimu, ngoja hapa hapa kabla kwanza hujaondoka. Wewe unasoma hapo kwenye msahafu upi na upi?
Nipi?
Unasoma msahafu wa Othman au wa Mtume?
Nimesoma kwenye nimesoma msahafu huu hapa. Ndio wenyewe tusaidie sasa. Wao wenye msahafu wao kwamba bwana huu ndio wa Othman au ndio wa Mtume. Kama una mtume unagongana, mtume alikuwa anajikanganya, watusaidie wao. Ndio basi tunauliza kwamba Qur'an inagongana hii, huku inasema malaika walikuwa ni wengi, huku walikuwa ni mmoja. Huku inasema wana wa Nuhu wote waliangamia, huku inasema wana wa Nuhu wote waliokolewa. Huku inasema habari ya siku zilikuwa ni 8 kuumba, huku inasema siku zilikuwa ni 6. Yaani mgongano tu, mkorogano.
Tukasema kwa sababu ya Muhammad Qur'ani haipo, ndio maana amechomekea Othman.
Mgongano sio mada. Mgongano sio mada. Nakukumbusha mgongano.
Kwa hiyo mada ni ile ile kwamba msaafu,
Mada labda narudia tena, mada ni kwamba Qurani ya Mtume Muhammad iko wapi au Qurani ya Mtume Muhammad imeharibiwa?
Iwe mbaya isiwe mbaya, iko wapi?
Yaani tuweke hivi, Qurani ya Mtume Muhammad imeharibiwa au Qurani ya Mtume Muhammad ipo wapi?
Iko wapi?
mada ni mtume, mada yani mada ni hivi, msaafu au Qur'an Mtume Muhammad iko wapi? Tumejenga hoja sisi kwamba ya Muhammad bwana ilitiwa, yule jamaa alikuwa mjanja Bakari, alipofanya kopi zote akatia moto kibabe, akabaki na msahafu kusanya yeye tu peke yake. Ndio kataka kujenga hoja kwetu, tukasema huyu bwana alichomekea mambo ambayo Muhammad hakuyajua. Ndio tukaanza kuonyesha huu msahafu kwamba hii ni huu tuliokuwa nao ni wa Othman, sio wa Muhammad. Huu aliyokuwa nao Kesedee, Waislamu dunia nzima yote misahafu ni ya Othman. Maana alitia moto manuscript ya original akachomeka ya kwake Othman, na kujua akachomeka, ndio tukaanza kuonyesha mgongano wa maelezo. Huku watoto wa Nuhu wote waliangamia, huku waliokolewa. Huku malaika walikuwa ni wengi, huku walikuwa ni moja. Huku milima natembea, huku milima itembei.
Sawa mwalimu.
Na neno mgongano, huku siku wa Mungu ni 1000, kwa siku moja ni miaka 50,000. Hiyo ndio mada yetu, macho asikutoke hapa, uje ujibu mada. Upi msahafu ulikuwa sahihi, malaika wengi ama mmoja wa Othman au wa Muhammad? Huu ni wa Othman, mtazamaji wangu. Huu ni wa Othman. Kile kuja nao ni wa Othman. Yote ni ya Othman hii msahafu yote. Hata wa Muhammad ulitiwa moto original baada ya ukopi ya jamaa mjanja akachomeka kwake ndio akakoroga mambo hapo. Huku 7 huku 10.
Sawa, Mwalimu Kesedee una dakika 5. Uje utoe response kwa haya ambayo yameongelewa.
Naam, asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi katika dakika zangu kama 5. Mimi nakukumbusha tena, ni mbwembwe. Kinachokusumbua we ni mbwembwe. Maneno tu hayana kichwa, hayana miguu. Yaani unajifanya unajua, kumbe haujui. Mmekanyagwa na mada mliokuwa mnadai hamna lolote. Ndio unaanza kuja kuleta, oh, sijui nini, Kesedee amekwepa. Mimi sijakwepa. Mna tabia ya kukwepa mada. Na leo nimewakomesha. Si mnaona? Mada imewakomesha, nimewafinya, mnakosa mtakimbilia wapi? Mnaenda kwingine mada. Qur'ani imepingana. Mungelitia hiyo mada niwafundisha, alafu mlete hii mauzauza mnayoleta. Angalia Qur'ani, malaika mmoja, tena malaika wawili, sijui nini, ningewakomesha. Mungelisema mada, jamani Qur'ani imepingana, mada ndio mngekuja na haya. Lakini kwa leo nitawakomesha na nitawabana hapa hapa katika mada mliokuwa nayo. Mmeleta mada wapi Qur'ani ya Muhammad ipo? Sasa wakati nimewakomesha, mmeishaona Qur'ani ipo ingali ile ile ya tangu kwa Mtume Muhammad, ndio mnaona afadhali mkwepe kwa mada ingine ya Qur'ani imepingana. Na wote watazamaji watakaponisikia mimi niko sahihi na ninajua mada zote mtaleta, swali yote nitaijibu, kwa sababu mimi nimesomea Qur'ani, kitabu changu, niko tayari kuweza kukihifadhi na niko tayari kukitetea kwa njia zote. Kwa hiyo ingia kwenye mada, swali lako limekwenda nje ya mada. Hatuko mada ya kupingana kwa Qur'an, tuko mada ya Qur'an iko wapi. Na kama mnakubali Qur'an ipo, saa hizi muanze mada, iko tayari kwa muda. Muanze ingine mada ya kusema Qur'an imepingana, niko tayari. Tuanze hii mada leo leo kama mtakuwa tayari. Muone kama mimi nitaweza kuwafundisha. Subutuni. Sasa tunakwenda hapa. Umesema hivi, Shaba ni Ethiopia. Andiko gani umetoa? Tatizo lenu mnaongelea mbwembwe. Mnaongelea mbwembwe kukuza kanisa. Mnaongea kitu bila andiko. Yesu anasema katika Mathayo 22:29, mmepotea kwa sababu mnaongea kitu bila andiko. Huo ni upotevu. Unataka kuwadanganya waumini. Toa andiko hiyo. Sheba ni Ethiopia, lakini mimi nakufundisha Sheba ni wapi. Soma hiyo.
Sheba
Sikilia itifaki ya Biblia ukurasa wa 775. Sheba ni nini? Ni wapi?
malkia wa nchi ya Arabuni.
Imetosha. Sheba ni malkia wa Arabuni, na tumepata katika msahafu wa Saleh Farsi ukurasa wa 27 inasema Qur'ani za Hafsa kutoka kwa Mtume Muhammad, kutoka kwa Abubakar zimetapakaa Sheba, Yemen, ikiwa na maana kwamba Arabuni, kitabu kinachotapakaa kinaongoza Arabuni Sheba ni Qur'ani. Kama Yesu anasema malkia wa Sheba atawahukumu, maanake malkia wa Waarabu atawahukumu. Alafu Qur'ani inaonyesha katika 40:26 41 kushuka, huyo malkia kwa Suleimani alisilimu akawa ni Muislamu. Maanake malkia Muislamu wa Arabuni atawahukumu kupitia Qur'ani.
Ndio maana Mtume Muhammad alisema Isa bin Maryam atakuja kuwahukumu kwa Qur'an. Ukasema Isa bin Maryam sio Yesu. Aya, sio Yesu. Tunakwenda Mathayo 12:42. Yesu mwenyewe anasema malkia wa Waarabu kwenye kunaongozwa Qur'an atawahukumu. Nyinyi kaeni na mnajua hivi mtahukumiwa na Qur'ani. Na kama mtahukumiwa na Qur'ani, maana yake Qur'ani ipo. Sasa mtahukumiwa na kitu ambacho hakipo. Mada yetu ni kwamba Qur'ani ya Muhammad haipo. Yesu anasema siku hiyo ya mwisho mtahukumiwa na Qur'ani. Maana yake malkia wa Waarabu, huu Muislamu wa Waarabu atawahukumu. Atawahukumu kupitia nini? Qur'ani. Kwa sababu Yemen kitabu kinachoongoza ni Qur'ani. Ikiwa na maana kama Qur'ani itawahukumu Wakristo, tunawatangazia Wakristo wote wenye kunisikiliza, ushahidi huu unatoka. Na sidhani kama hapa atatokea pasta wa Mwankemwa Medadi Chabachasa atakuja kuvunja hii, na ndio aibu inakuja kupatikana. Mapasta wote kimya, chini, wamepigwa jido, hakuna mwenye ataweza kupinga hili. Wakristo wote na mapasta wenye kunisikiliza, mtake msitake, hicho ni kinywa cha Yesu. 12:42 Yesu anasema malkia wa Yemen, malkia wa Waarabu atawahukumu Wakristo, atawahukumu na Wayahudi. Yemen kitabu kinachoishi pale ni Qur'ani. Bimaana mtahukumiwa na Qur'ani. Sasa wewe mwenyewe uko unasema Qur'ani haipo. Sasa Yesu atakuwa mwongo? Unataka kumsuta Yesu? Ina maana Yesu ni mwongo? Haya, Muhammad awe mwongo, Yesu naye atakuwa mwongo? Kama Yesu anasema malkia wa Waarabu atawahukumu, yani atawahukumu kwa Qur'ani, unataka kumpinga na Yesu? Kwa hiyo Qur'ani ipo, na ndio maana mtahukumiwa na Qur'ani, ikiwa na maana kama Qur'ani ya Mtume Muhammad bado haijaisha, haijatoweka, iko ile ile. Ndio maana mtahukumiwa kwa Qur'ani. Lakini mada kinyume na hii sikufuati, mtakoma kwa hii mada. Asante.
Mwalimu, asante kwa muda wako, lakini unarudi mwenyewe kwa dakika 3 zingine uje kuuliza swali. Mwalimu Kesedee, utatumia dakika 3 kuja kuuliza swali. Mwalimu Kesedee, uulize upande wa Ukristo. Wachungaji mtatumia dakika 5 kujibu swali litakaloulizwa na Mwalimu Kesedee kwa dakika 3. Mada yetu ni Qurani ya Mtume Muhammad iko wapi? Karibu sana mwalimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zetu ambao hawajapata neema, hawajapata bahati ya kuwa Uislamu kwa kuongozwa na Qur'an, maneno matakatifu yakiongozwa umma mtukufu wa daraja, kiongozwa manabii Bwana Mtume Muhammad, nao tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao. Swali langu mwenyekiti, tunaenda 12:42 Mathayo. Yesu anasema malkia wa kusini, malkia wa Yemen atawahukumu nyinyi watu wa ufalme, atawahukumu. Na mimi nimesema kwamba maneno hayo Yesu anaposema malkia wa Yemen, manake ni malkia wa Waarabu, na kule wanaongozwa na Qur'an. Swali, ikiwa hii si Qur'ani ambayo itakuwepo ile ile ya kuwahukumu wa Kristo, huu malkia wa Yemen atawahukumu na nini? Na huyu atakuwa ni dini gani? Au ataenda kwa kitabu gani ili awahukumu wa Kristo? Hiyo ndio mada yangu mwenyekiti, nafikiri niko wazi. Ikiwa kama malkia wa Yemen hatatumia Qur'ani, swali, atatumia kitabu gani na ni nchi gani na dini yake ni dini gani?
Mwalimu usiondoke kwanza, usiondoke kwanza mwalimu. Karibu hapa kwenye podium kwanza. Unaposema umesoma Mathayo, hiyo Mathayo uliyosoma, useme kabisa imesema malkia wa kusini, lakini wewe umefafanua kama Yemen, au imeandikwa kabisa malkia wa Yemen.
Naam. Mwankemwa alikuja hapa akasema hivi, hiyo ni Yemen, nikamkubalia ndio. Chabachasa alikuja akasema hivi, hiyo ni Yemen, nikamkubalia ndio. Lakini akasema hiyo Yemen ni Ethiopia. Labda kama watapinga kwamba sio Yemen, mimi nitakuja kuthibitisha kama watapinga. Lakini wao wanajua ni Yemen.
Mimi nazungumzia lile andiko nalosema na nukuu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo.
Inasema malkia wa kusini.
Ndio sasa kwa ufafanuzi ndio umeongeza Yemen.
Ndio Yemen, ndio vitabu vyote vinasema ni Yemen na wao wanajua. Kama sio basi waje wathibitisha hapo sio, lakini wameshathibitisha kwamba ni Yemen, lakini Yemen sio Arabuni, lakini ni Ethiopia. Ndio itabidi wao wathibitishe Yemen sio Arabuni, lakini ni Ethiopia. Asante.
Sawa. Swali nafikiri imeeleweka kabisa, mna dakika 5 ya kuja kujibu. Karibuni sana kwa dakika 5.
Asante sana wapendwa, naomba nimkumbushe Kesedee mada ya leo, maana naona kuna neno analikwepa alafu anataka kututoa kwenye muktadha. Mada inasema iko wapi Qur'ani ya Muhammadi? Pigia mstari ile neno. Iko wapi Qur'ani ya Muhammadi? Mimi sijasema kwamba Qur'ani haipo. Qur'ani ipo. Hii iliyopo hii ni ya Othmani, sio ya Muhammadi. Ndio maana tunaitaka Qur'ani ya Muhammadi. Ndio maana tulipoacha hapa vitabu vya hadithi vya Sahihi Bukhari vinasema Othmani alichoma nakala zingine zote akabakiza ile aliyoichukua kwa Hafsa. Na nimethibitisha hapa kwa hadithi kwamba Mtume Muhammad alipokea Qur'ani kwa visomo 7. Maana yake visomo 7 viko tofauti tofauti. Yaani huyu anasoma kingine na huyu anasoma kingine wakati wa Muhammad. Na maana yake hata wakati wa kuandikwa kwenye magome ya miti ziliandikwa tofauti hivyo hivyo. Yaani zimetoka kwenye lahaja tu ya kutamka mpaka zimekwenda kwenye maandishi. Kwa sababu huwezi ukachoma lahaja. Ninaomba pigia mstari neno hilo, huwezi ukachoma lahaja. Unaweza ukachoma lahaja? Lahaja huwezi kuichoma. Na hadithi tuliyosoma inasema manuscript whether written in fragmental, yani kama imeandikwa kwenye mabaka ya miti or copies na kwenye nakala to be burnt. Kwa hiyo hiyo anayosema sio kauli, hapana, ilikuwa imeandikwa. Na ndio tunachosema hicho ndicho ambacho mtume wa Waislamu Muhammad alikipokea, ndicho ambacho Uthmani alichoma. Swali letu tunauliza, hicho kilichochomwa na kimekuwa majivu, je, Kesedee alikwenda kukusanya mpaka ikawa Qur'ani leo aseme kwamba Qur'ani ya mtume ipo? Ambayo ndio swali letu. Hakuna anayebisha kwamba Qur'ani leo haipo, lakini ni ipi? Ni ya Othmani. Ni ya Othmani kwa sababu zingine alichoma. Hiyo ndio hoja yetu. Yeye anasema tu, anasema mada ya leo Qur'ani ipo au haipo? Mbona unaruka neno Qur'ani ya Muhammad, ambayo ndio mada yetu ya leo. Qur'ani ya Muhammad ipo au haipo? Sasa akasoma Mathayo 12:43 kwamba huyo malikia wa kusini. Tumesema malikia wa kusini maana yake ni wa Sheba. Na Sheba, unapoongea Sheba ni Ethiopia. Katika hiyo itifaki ya Biblia wamesema hivi, nchi hii ya Arabuni. Hapo hapajatajwa Yemen. Pamesema nchi ya Arabuni. Arabuni ni jangwa ambayo jangwa hilo linatoka Israeli mpaka huko Ethiopia, mpaka huko Sudani, Unubi. Sasa ndio maana tukasema anaposema kwamba malkia wa kusini ambaye ni wa Sheba, hapo soma Wafalme wa Kwanza ile sura ya 10 mstari wa kwanza. Na malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Huyu malkia wa Sheba maana yake ni wa kutoka kule kwenye jangwa la Arabu, sio kwamba katoka Yemen ambako eti ndio kuna Qur'ani. Na kwa akili ya kawaida, kwa cheo cha malkia, tuambie nchi gani ya Kiislamu inayoongozwa na malkia? Nchi gani ya Kiislamu inaongozwa na malkia? Jibu ni kwamba hakuna. Hakuna kabisa hapo. Kwa hiyo anapoweka ile Mathayo 12, ile Mathayo 12:42 kwamba ni Qur'ani ipi? Hii Qur'ani inayoongelewa iliyosambazwa baadaye ni ya Othmani, ya Mtume Muhammad, mtume wenu, ilichomwa moto. Ilichomwa moto. Na wa kipindi hiki cha Malkia wa Sheba hata hiyo Qur'ani yenyewe ilikuwa haipo, kwa sababu hapa panaongelewa kipindi cha Agano la Kale. Haya, niliacha hapa kitabu Sahih Bukhari kitabu cha 6 ambacho ndio kinasema ichomwe moto. Hajakigusa. Lakini mdomoni tu amekuwa anasema mimi ninasema Qur'ani hiyo ipo, lakini hadithi ya kwamba ilichomwa moto wakati wa utawala wa Othman, zile Qur'ani zingine 6 copies and manuscript. Huenda ajui manuscript ni nini.
Yes.
Manuscript ni maandiko yaliyoandikwa aidha kwenye magome ya miti au kwenye mawe au kwenye makaratasi, ndio zinaitwa manuscript, kwamba zichomwe moto. Sasa huyu anasema hapana, hicho kitu hamna. Yaani na mimi namsikitikia, yaani anashindana na kitabu cha pili kwa usahihi baada ya Qur'ani. Subhanallah. Hebu sema Muislamu subhanallah.
Kwa sababu huyu anashindana sasa na Qur'ani. Hapa tumethibitisha kwamba haiwezi kawa ni rafudhi tu alafu Othman achome rafudhi. Utachomaje rafudhi? Hii ni uthibitisho kwamba Qur'ani iliyopo leo ya Muhammad haipo, ni majivu. Mlichobaki nacho Waislamu, mumebaki na maelezo ya Uthman. Akasema Wakristo mtahukumiwa na Qur'ani. Jibu ni kwamba hakuna. Wakristo tutahukumiwa kwa kuto kumwamini Yesu. Mathayo, Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3, angalia Wakristo tutahukumiwa vipi? Yohana sura ya 3 ule mstari wa 17. Inasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo usipoamini jina la mwana wa Mungu ndicho utahukumiwa, sio sharia za Qur'ani wala sio sharia za Kiislamu. Kwa hiyo wapendwa, mpaka sasa Kesedee ameshindwa kutuonyesha Qur'ani ya Muhammad ambayo Uthman aliichoma iko wapi. Walichobaki nacho wamebaki na toleo la Uthman tu. Naamini amenielewa na awe tayari kwenda kumwamini Yesu.
Sawa kabisa, alikuwa ni Mwankemwa akijibu swali kwa dakika 5. Dakika 3 zingine mwalimu Kesedee ustadhi. Njoo tuambie kama umejibiwa swali hapa hapa, tunaweza tukakubatiza, tuna kisima hapa. Tumalize kazi. Karibu sana kwa dakika 3 zingine. Njoo tuambie kuhusiana na swali lako.
Naam, asante sana. Naam, jambo la kwanza mwenyekiti, nakuja kwa ndugu yangu kama anavyotoka kuzungumza. Anasema kuhusikana na kile kilichounguzwa. Hilo nimekwisha lijibu. Hilo nimekwisha lijibu. Kurudilia tayari umekosa maneno. C'est la manque de parole. Neno huna, umekosa. Nimesha kujibu hilo. Nimekwambia hata ingekuwa imekusanywa yote iunguzwe, nikwambia Waislamu wote ndani ya mioyo yao wako na Qur'ani ile ile waliohifadhi wakina Uthman, waliohifadhi wakina Abubakar, waliohifadhi wakina Ali kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, iko ndani ya mioyo ya Bwana Mtume Muhammad. Nimekwambia unguza kila kitu kiko katika moyo. La pili nikakwambia hivi, nikakusomea ushahidi, kilichokusanywa kikabaki ni kile kile kilichotoka kwa Mtume Muhammad, kikaandikwa na Abubakar, kikaandikwa na Umar, mpaka kikahifadhiwa kwa Hafsa. Huyo Hafsa mkewe Bwana Mtume Muhammad, kopi yake ndio inatapakaa dunia nzima. Unataka tena nini? Unajisumbua bure, unarudilia kitu ambacho nimeshajibu. Tuko na kitabu kinasema hapo ushahidi kwamba hiki hiki tulichokuwa nacho ndio kile kile cha zamani, mpaka leo Qur'ani ipo. Swali langu mpaka sasa bado haijajibiwa. Nakuja kwa ndugu yangu Bwana Medadi Chabachasa. Medadi Chabachasa alikuja kutoa katika Juma Mayunga katika ukurasa wa 656 kwamba Qur'ani ilichomwa sijui kadha wa kadha. Sikiliza majibu yake. Hii Qur'ani ya Juma Mayunga na mimi ninayo. Inasema hivi, jibu yake inasema hivi, tazama upungufu. Inasema hivi majibu yake, waliosema kuwa haipo, hao waliosema kuwa hii Qur'ani iliunguzwa haipo. Sikiliza majibu yake, inasema hivi: mizani ya kupima riwaya zilizotajwa hapo juu kuonyesha kuwa kuna ama sura au aya zilizopotea, hao wanaosema zilizopotea, riwaya hizo na za mfano wa kama hizo ni batili. Batili. Rafiki yangu amekoma. Ndio wanaanza kuulizana. Usishangae, wewe umekuja na kitabu na haujui kusoma. Unakosoma pengine hapo majibu kumbe haukuji kufuata. Mambo ya kusema kwamba kuna ingine hakuna, ya Muhammad hakuna, kitabu kinasema batili. Ndio maana kwenye Qur'ani tulikuonesha kama jamani, hiyo hiyo Qur'ani tangu zama za Mtume Muhammad iliyokuwa katika moyo ikaandikwa, ndio hiyo hiyo mpaka leo ipo. Nafikiria hii mada imekufa kabisa, usiongezee kuleta mada kama hiyo. Swali langu niliuliza hivi, tunampata Yesu anasema malkia wa kusini, yani malkia wa Sheba, malkia wa Yemen atawahukumu. Unakuja kusema sisi hatutahukumiwa na Qur'ani, sisi tutahukumiwa katika jina la Yesu.
Sasa ngoja nikufundishe, mtahukumiwa katika jina la Yesu. 2:16. 2:16 kitabu cha Ufunuo. Yesu atawahukumu kwa kuua Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu umekataa Qur'an. Hiyo andiko muisome. 2:16 Yesu anasema tubuni, msipotubu na kuja kuwapiga na upanga. Yote wanaambiwa watu wote wa makanisa watahukumiwa kwa upanga. Hapana kusema mtahukumiwa kwa jina la Yesu. Yesu anakuja kuwavunja vunja na kuwapiga. Niliuliza huyu malkia wa kusini atahukumu kwa kitabu gani? Mpaka leo jibu hakuna. Kama hamna jibu, manake maadamu ni Muislamu na ni Mwarabu atawahukumu kwa Qur'ani. Basi kama majibu hakuna, basi kaeni chini. Asante kwa hilo.
Asante sana mwalimu, nashukuru sana dakika 3 zako kwa ajili ya kumalizia kabisa. Karibuni tena kwa dakika 5 zingine, mje mpitie kile ambacho anauliza mwalimu Kesedee kuhusiana na mada yetu. Mada yetu, nakukumbusha mtazamaji wetu, ni Qurani ya Mtume Muhammad iko wapi? Karibu mwalimu, dakika 5.
Asante sana. Mpaka nafurahi. Hoja kubwa hapa ni Qurani ipi? Qurani ipi? Qurani ipi? Anasema kilichokusanywa kwa Muhammad ndicho kipo. Kilichokusanywa kwa Muhammad kipi? Kipi? Zile kopi sita alizozichoma Uthman au kopi moja ya Hafsa? Kwa nini? Wakati wa Abubakari, nimenukuu kwenye hadithi hapa, Abubakari alikuwa anasoma surati Furukani kwa namna nyingine, lahaja nyingine. Hisham alikuwa anasoma Qur'ani kwa namna nyingine. Walipofika kwa Mtume, Mtume akasema kila mmoja asome iliyo rahisi kwake. Kila mmoja asome iliyo rahisi kwake. Kwa nini leo Kesedee huyu Othman anapeleka kopi yake kwa mataifa mengine yote? Kwa nini asiwaache kila mmoja asome iliyo rahisi kwake kama ilivyokuwa wakati wa Muhammad? Mbona sasa anawalazimisha wote wasome sawa sawa na anavyotaka yeye? Je, ya Muhammad iko wapi? Hilo ndio swali tulilolisimamisha hapa. Kwa sababu ingekuwa amewaachia kila mmoja akasoma ya kwake, sisi tusingekuwa na hoja ya kusoma hapa. Tusingekuwa na hoja ya kusema na kuuliza swali hilo. Akanukuu kwa Mayunga, akasema hizo zote ambazo Mwalimu Medad alinukuu hapa kwamba Othman alichoma, anasema kauli hizo ni batili. Sasa ni batili. Kweli mgongano upo. Jamani, Sahihi Bukhari hii hapa na kitabu hiki cha hadithi za Sahihi Bukhari kwa mujibu wa Uislamu ndio kinachoaminika kuwa ni kitabu cha pili kwa usahihi baada ya Qur'ani. Katika kitabu hiki hadithi namba 4987 kinamalizia kwa hadithi inayosema hivi: Uthman sent to every Muslim province one copy of what they had copied and ordered that all the other, hii all the other zipi? Zile sita. All the other Quranic materials whether written in fragments. Huyu alisema lahaja tu, hapa panasema written. Whether written in fragmentary manuscript or whole copies be burnt. Hapa ndio kwenye hoja yetu. Kumbe wakati wa Muhammad Jibril alimletea Qurani ambayo iko katika hali saba. Kwa hiyo unaweza kusoma hali moja na ikaandikwa hali nyingine. Ndivyo zilivyokuwa katika kopi. Othman akachoma moto. Nikauliza swali sasa, ya Muhammad ni ipi? Maana Othman amechoma moto. Kesedee anatoa jibu rahisi kwa swali gumu. Kama amechoma moto, mliobaki nayo ni ipi? Mpaka ionekane huyu kwenye kopi ya Mayunga aseme aya hizo ni batili. Lakini anaposema aya hizo ni batili, Sahihi Bukhari anasema hapana, zilichomwa moto. Copies, sio lahaja. Rafiki zangu Waislamu, hamna Qur'ani ya mtume wenu Muhammad. Ni majivu, ni majivu. Akaenda akasema Malkia wa Sheba, amerudi kwa Malkia wa Sheba. Hoja ya Yesu anawaambia Wayahudi, kama Malkia wa Sheba kutoka kusini alisafiri safari ndefu na kuja kuifuatilia hekima ya Suleiman. Baada ya kuiona hekima mwisho akaolewa naye, ndio wakotokea hawa Mahaile Selassie wa Ethiopia. Sasa Yesu anasema nyinyi mlio karibu na mimi, kwa nini mnashindwa kuniamini mimi? Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleiman. Mbona mnashindwa kuniamini? Sasa yani anashangaa Yesu kwamba Wayahudi waliweza, yani Malkia wa Sheba aliweza kwenda kufuata hekima ya Suleiman kutoka mbali, lakini wao wameshindwa kumuona Yesu kama ana hekima. Yesu anafananisha umbali wa safari, yani kwa hukumu, yani kwamba yule aliyetoka mbali mbona ameweza kuamini wakati nyinyi wa karibu hamjaamini? Huyu anakuja anasema kwa sheria Yemen kule kumetajwa Arabuni. Arabuni maana yake jangwa, jangwa ambao na Ethiopia kule nani kule Sheba ipo. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema hapa tunapokwenda kutaka kumaliza, Qur'ani ya Muhammad alipokea Qur'ani katika lahaja 7. Tumethibitisha katika Sahihi Bukhari, vitabu vinavyoaminika. Katika hizo lahaja 7, na Muhammad tena akawa anaomba. Ingekuwa Muhammad ameomba lahaja moja tu wala kusingekuwa na hoja. Anamwambia hey Jibrili, nipe nyingine, anasema nipe nyingine. Hizo lahaja zote zikaandikwa zikawa Qur'ani. Kwa nini Othman alichoma moto akabakiza moja? Ndio tunauliza sasa, Qur'ani ya Muhammad iko wapi? Kwa sababu hata zile zote ni Muhammad aliyepokea. Kwa nini Othman tena baada ya kufa Muhammad alichoma moto? Wapendwa, tukifika hapa ndipo tunapokuambia Qur'ani haipo ya Muhammad. Walichobaki nacho ni masalia aliyoyatengeneza Uthman, na ndio maana akachoma moto zingine ili kupoteza ushahidi. Mumeingizwa chaka. Okoa roho yako.
Sawa. Sawa kabisa. Nawashukuru wasemaji wote na washukuru watazamaji wote ambao mmekuwa na sisi tangu mwanzo mpaka tumefika sasa mwisho. Kwa muda huu ambao mtazamaji wetu tumefikia, ni wewe maamuzi yako. Manake si kitu cha ushabiki, si kitu cha kuamua yupi ana nguvu, yupi kwa nguvu. Ponya roho yako, chagua wewe mwenyewe upande upi unaona upo sahihi. Roho wa Mungu akuongoze. Omba hata wewe mwenyewe Roho wa Mungu akuongoze, uchague mwenyewe kipi kipo sahihi kwa ajili yako, kwa ajili ya kuponya roho yako. Haina haja ya ushabiki, haina haja ya kupiga kelele. Kwa sasa hivi nawaalika wazungumzaji wangu kwa dakika mbili mbili au moja, mtafika hapa na kuaga.
Sasa Yesu ndio ameanza kutoa mada, mimi nitamalizia swali.
Hapana,
Yeye ndio alianza kutoa mada, ndio utaratibu wetu wote wa
Tushamaliza swali.
swali ni moja moja, swali ni moja moja.
siku zote. Nasema inamaliziaga mimi kwa sababu kama yeye ametoa, mimi ndo namaliziaga, sio yeye amalizie. Ukifanya hivyo mtakuwa mmemdhulumu kabisa kama kawaida, maana itakuwa ni wewe na nyinyi ndio mmepanga hivyo,
Wewe si ndio umeuliza swali mimi nikajibu?
Mnarekodi.
lakini kawaida yeye anapokuwa anaanza mada, mimi ndio nakuwa namalizia. Ndio kawaida yetu tunavyofanya.
Utaratibu ni wa maswali, ni kwa sababu uliona siku ile mlimalizia kwa sababu ilikuwa mada ya pili, alafu mlikuwa
Hivi maswali. Maswali kwa mawili mawili.
Ile siku maana wewe ndio umepanga hivyo.
maswali mawili mawili. Maswali yakiwa mawili mawili kweli ungemaliza wewe, lakini swali ni moja moja.
Hapana, kwa namna tunavyofanya, mtoa mada anakuaga haiko yeye wa kumalizia, kwa sababu yeye ndio mwenyewe anatoa mada.
Ndio. Hapana, yani iko hivi.
Hebu zimeni kamera kwanza
Hapana, haina haja ya kuzima kamera hapa kwa sababu tunaongea tu, ni kitu wazi tutakuwekana sawa. Ni kwamba swali ni moja moja,
Haikuwagi hivyo, haikuwagi hivyo.
Alianza kuuliza huyu, ukajibu, ukauliza wewe, tumejibu. Kwa hiyo yeah.
si ndio hivyo?
Sasa haiwagi hivyo. Kwa vyovyote mwanzaji wa mada hamaliziagi kwa vyovyote.
Sasa kumbe hujaelewa sasa.
Ni wewe mpangaji, unapanga kabisa yeye kwa mada yake.
Kumbe hajaelewa.
Kumbe hujaelewa.
Hapana.
Maliza.
Mimi naelewa hiyo ni kusema
Yaani kama
Sio,
hivyo ni sababu ya nyinyi mmepanga hivyo.
maswali yangekuwa mawili mawili, sikiliza.
Ndiyo.
ni kweli maswali ingekuwa mawili ningemaliza.
Maswali yangekuwa mawili ungemalizia, ndio point inapokuja. Sema maswali ni moja moja.
Maana sasa kumbe mmefanya hivyo kusudi yeye amalizie. Na japo yeye ndo ameanza mada.
Tumesema toka mwanzo swali ni moja moja.
Na ndio maana nilisema cha kwanza ni utaratibu.
Basi kama ingelikuwa ni swali, hata kama ingekuwa ni swali mbili mbili, angefanya namna yote, mimi mwenyewe nimejibu nimalizie.
Hapana, hakuna hicho kitu kiasi.
Ndio hivyo.
Hapana.
Hamna kioma hicho.
Kama unakumbuka mara ya kwanza kabisa tunafanya hapa, wewe hukuwa wa mwisho.
Ndio hivyo.
Kama unakumbuka mara ya kwanza kabisa tunafanya.
Haiwagi hivyo. Ndio ingeli
Tumalize.
Kwa sasa tutamaliza hivi.
Wanafuatilia hewani.
ndio kumaliza tutamaliza, lakini mjue utaratibu mnaofanya ni utaratibu ambao sio wa kawaida tunaofanya.
Sawa?
Sawa, siku nyingine tutaweka utaratibu mpya, lakini leo kama tunakumbuka mwanzo tulivyoweka utaratibu tulisema kwamba swali ni moja moja.
Haiwagi hivyo.
Sasa ukaribishe.
Na lawama siwezi nikaitupa kwao, lawama
Watu wako hewani na
Nani, naomba nani?
nitaitupa tu kwake kwa sababu yeye ndo amefanzia kusema.
Sawa, mimi nakubali kuipokea lawama, lakini niliuliza utaratibu tangu mwanzo.
Naomba hebu maliza mwenyewe ukate tuondoke hapo.
Sawa.
Wataka kuweka speaker kule na shida mimi kabisa.
Sawa.
Wewe maliza mwenyewe hapo ukate hapo. Tena tungine kwenda. Muda umeshaisha, wanataka kuosha vyombo kule.
Kwa sababu ndio mpango
Sawa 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 sawa. Ndio nimewahi.
Wanataka kuosha vyombo saa 8 nini?
mliofanya wa ovyo, ndio unasema haraka haraka. Juu mmefanya mpango wa ovyo, ndio unasema haraka haraka, maliza malizie.
Basi nashukuru mtazamaji wetu, tumekuwa hivi japokuwa mwishoni tumepata lawama, lakini tutarekebisha kadri
Juu mmefanya mpango wa ovyo. Haipendezi.
Sio hivyo.
Haipendezi.
tunavyoendelea, na huu ndio mwisho wa mada yetu. Asanteni sana.
Kumbe hoja elewa kitu kimoja. Iko hivi, naona unafanya msaidie basi.
Haiwagi hivyo. Hakuna ambacho.